Live.
Moja kati ya malengo makubwa ya taasisi yetu ya haki za wanawake kupitia Wanawake Live ni kumkomboa mwanamke kutoka kwenye lindi la umaskini, umaskini ambao umekuwa ukichangia kwa kiasi kikubwa wanawake wengi kunyanyasika na kuteseka katika jamii zao. Hivyo, kupitia makongamano ya Wanawake Live tunayoyaendesha maeneo mbalimbali, moja kati ya lengo kubwa ni kuwafundisha wakina mama elimu ya ujasiriamali na elimu ya ujuzi wa vitu mbalimbali kama tulivyowaahidi wakina mama kwa ajili ya kufundisha ujasiriamali bure. Kwa hiyo karibu uweze kujionea kongamano ambalo tulilifanya la mafunzo ya ujasiriamali.
Hatua ya kwanza ya batiki, kabla hatujaanza kulemba kwenye kitambaa chetu plain cheupe, tunayeyusha mshumaa. Kwa hiyo hii ndio inayotia maua kwenye kitenge. Simeona? Kwa hiyo hapa naweza nikaamua nitapangilia kama ifuatavyo. Rangi hii hapa ni brown, sawa? Cha tatu nimepima viwili viwili, maana yake mbili kwa moja. Yes. Jamani, hizi sodium ziko aina nyingi pia, zipo zingine kwa ajili ya sabuni, zipo nyingine kwa ajili ya nguo zenye quality nzuri kama hii hapa, zitoi harufu. Sasa hapa tupate tu kitu cha kukorogea tu hivi, labda kama rangi nyingine ili sielewe na nini. Hata mti. Baada ya hapa sasa tunatia tu maji sasa ya baridi humo. Kitambaa chetu tunakitia humo. Ndio kuisha hapo, tumemaliza.
Mafunzo haya ya ujasiriamali kupitia Wanawake Live tunayatoa bure kabisa. Kwa hiyo kama utapenda Wanawake Live tuje kutoa mafunzo katika eneo lako, tunaweza kushirikiana na viongozi mbalimbali wa vikundi wa kiserikali na mashirika yasiyo ya kiserikali. Tunawakaribisha sana. Uwasiliane nasi kupitia namba zetu au mitandao yetu ya kijamii ili tuweze kuratibu kwa pamoja na kufanikisha azma ya kuendelea kuwaondoa wanawake katika lindi la umaskini ili waweze kujikwamua na kuweza kuepuka changamoto mbalimbali hasa za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia katika jamii zao.
Naona hili ni somo zuri sana ambalo tumelipata leo. Dada yetu Joyce Clear, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amzidishie uhai mrefu, azidi kutuelimisha tupate elimu nzuri ambayo ya ujasiriamali.
Hakuna watu ambao wanaweza wakajitolea muda wao kualika watu ambao hawajui wako wapi, kabila gani, wana dini gani, kuwaweka pamoja na kuwafundisha ili wapate elimu ya kujiendeleza. Lakini hawa ndugu zetu wamejitolea, na tuitumie vizuri nafasi hii ili na sisi tuweze kuendelea vizuri na kulea familia zetu.
Mimi ni mjasiriamali tena ni mwanavikoba, na tumejifunza kutengeneza mambo mengi, na hivi leo nimeongeza ujuzi huu wa kutengeneza nani batiki. Nilikuwa nautafuta sana sana, lakini muda nilikuwa sina kwenda kujifunza madarasani, lakini leo umekuja hapa, asante sana.
Yaani tumeweza kutambua jinsi ya kutengeneza hiyo batiki na tutalifanyia kazi katika vikundi vyetu. Asante.
Wanawake Live.